Vipi?
Safi, mambo.
Mabaya. Yaani unavyoongea taratibu unafikiri mwanaume wa kweli?
Mbona kila siku ukipiga simu unakuwa mkali? Shida nini kwani?
Leo una siku ya ngapi nimekuomba hela hujanipa?
Mbona unajua changamoto ambayo napitia? Mbona unanifanyia makusudi lakini?
Wewe, changamoto sio shida zangu.
Unajua hali ya baba.
Sijui unaelewa? Changamoto sio shida zangu. Mimi ninachotaka ni hela.
Uko wapi kwanza?
Kwa Mkwapi, nataka hela. Tusifanye mambo yakawa mengi. Mimi sasa hivi hapa natoka nakuja hapo kazini kwako. Nikute hela ya maana. Sitaki hela ya kitoto. Nadhani umenielewa na kama ifuatavyo nakata simu. Shemeji, sasa hizi upo kwenye harakati.
Ah, salama vipi? Ah, wewe tunachakalika si unajua. Mbona huko sasa hivi?
Namuulizia mwenzio anapigia simu hata apokee, sijui yuko wapi.
Ah, Omi alikuwepo hapa. Sema alikuwa anaongea na simu hapa. Ameenda hivi na
Ah, kama unaweza kunionyesha maana na shida naye kidogo shemeji.
Haina noma, twende. Omi!
Naam.
Ah, kuna mgeni wako hapa ndugu yangu.
Ah.
Ah, asante shemeji. Haya, bye. Ehe, mwanaume, kwamba umejificha huku nisikuone au? Haya, sitaki kupoteza muda, naomba hiyo hela.
Viki, mbona unifanyia makusudi?
Kumbuka upo kazini kwako na unanijua, sitaki kukuaibisha.
Viki, unajua unachonifanya?
Naomba hiyo hivi, unataka nipige makelele nikuaibishe au? Nataka hiyo hela mimi niondoke.
Sasa hivi pesa natoa wapi na muda wa kazi haujaisha bado?
Omi. Omi. Mimi nataka hela niondoke.
Basi nikwambia vumilia mpaka jioni nitakuletea pesa kusudi.
Omi, kumbuka hapa ni kazini kwako na nitakuaibisha. Alafu kizuri unanijua. Unanijua vizuri tu. Naomba hela. Naomba hiyo hela.
Pesa niliyokuwa nayo nimemtumia baba na kama unavyojua hali ya baba yangu sio njema.
Baba yako. Baba yako na mimi vinahusiana nini? Kwanza babako ana miaka mingapi? Karibia 70 sasa hivi, si afe? Eh? Afe.
Viki, wewe unaongea kauli hizo kweli?
Bwana we, kwani shilingi ngapi? Hao wazee kama hao wanaotesa watu ndio wanasababisha maovu yanazidi kuendelea hapa, hatupati hela. Babako asingekuwepo hiyo hela mimi ungeshanipa. Sasa hivi unakalia baba baba baba. Wewe mimi sijaja kuangalia ili bichwa lako. Naongea na wewe afu unainamisha kichwa chini. Maana yake nini? Kwani uelewi kama mimi naongea na wewe au?
Kwani Viki una shida gani?
Na shida ya pesa. Shida yangu mimi wewe unaijua, shida yangu pesa.
Sasa hivi pesa mimi natoa wapi na kama unavyojua sasa hivi bado mchana.
Yaani wewe unaniuliza mimi hela unatoa wapi? Mimi sitaki kujua unatoa wapi, unakaba, unabaka, unafanyaje, nataka hela. Kwa hiyo hela unanipa unipi?
Bado sijapewa pesa mpaka sasa hivi.
Mimi nifanyaje?
Nimekwambia subiri hadi jioni mimi nitakupitishia.
Una siku ya ngapi nimekuomba hela na haunipi?
Lakini Viki, mbona unajua changamoto ambazo napitia pale nyumbani?
Kwa hiyo changamoto zako mimi nizifanyaje? Unaniona mimi Viki, kuanzia sasa hivi usinitambue. Yaani mimi niwe na wewe alafu hela ya kucha, hela ya nguo nipewe na mtu mwingine ndio nini? Kuanzia sasa hivi tusijuane, alafu futa namba yangu. Popote utakaponiona ukinisalimia, oya. Hey. Mimi usinijua kuanzia leo. Usinitafute wala usiniite popote utakaponiona. Mbwa wewe, siwezi kuwa na mtu ambaye hana hela mimi.
Simuoni kufika hapa.
Omari mimi siku hizi simuelewi.
Unajua hii lote ni kosa lako hili.
Kosa langu kivipi?
Umwachaje mtoto akaenda mbali?
Yes, alidai aenda kutafuta maisha. Mimi nitamkataza.
Hii sijaipenda kabisa. Hebu mwambie aje mara moja.
Mpigie mwenyewe simu.
Nitafutie Omari.
Hapatikani.
Shikamoo.
Marahaba.
Sema naye.
Haya, huyu hapo ameshafika, ulikuwa unampigia simu.
Mwambie.
Nimwambie nini sasa? Wewe si ndio ulikuwa unamtafuta?
Wewe unakuona sisi na mimi tunaona mimi baba yako na mimi. Uko wapi?
Mimi niko kwa dada kwa Landbag.
Unaona?
Sasa naona nini? Sasa nenda kutembea kwa rafiki yake, sasa amesha kujibu.
Ndio hivyo sasa, nikisema mtoto wewe ndio usababisha nyumbani anatoweka.
Sasa atumike nini? Kashafanya kazi, amemaliza, amekwambia ameenda kwa rafiki yake. Wewe ndio ulikuwa na shida naye unamtafuta.
Sasa mimi nikwambia hivi. Unajua anakaa huko.
Akae wapi?
Hapa sisi hadi kutuona.
Si ndio amekuja?
Wewe unaendekeza wewe.
Sasa baba na wewe unakuwa na wasiwasi na mimi. Kwani mimi bwana mimi sijui nyumbani wapi?
Sasa siku ngapi? Siku ngapi wewe? Nakuuliza wewe.
Babako alikuwa anakutafuta na kupigia simu, anakuambia leo siku ya ngapi huonekani hapa? Kwani unatembelea wapi?
Sisi mimi ndo ninunue simu nikutafute wewe. Wewe unatafuta sio utakuja hapa nyumbani. Mimi ninunue simu nikutafute wewe. Mbona hauko sawa wewe? Ni kwa nini hauko sawa?
Kwani una matatizo gani?
Vipi mama?
Hatukwani kama uko sawa, maana hapa siku hizi hauji mpaka unatafuta kwenye simu. Babako mpaka analalamika.
Nyinyi mna sababu zenu tu. Mimi niko sawa.
Uko sawa? Uko sawa wakati huonekani huko, uko sawa kivipi?
Sisi tena tuna sababu na wewe. Sisi tuna sababu na wewe sisi. Wewe hauko sawa wewe. Wewe hauko sawa. Unanielewa wewe? Sisi tunakuwaje na sababu na wewe? Sisi tunakujua tangu utotoni.
Mzee pumzika mama, mimi naenda ndani.
Wewe babako umemuelewa anachokiongea?
Sasa baba nawe ukianza kuongea umalize. Mama, mimi sipo sawa, ngoja niende ndani kwanza.
Sasa upo sawa kivipi?
Yaani huyu hayuko sawa huyu. Uko sawa huyu. Ah. Mimi ukamchukulia sasa mimi ni nani?
Mama. Nilikuwa natoka naenda kwa kina Warda.
Kwa kina Warda unarudi saa ngapi?
Muda si mrefu.
Mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sasa Mama, kila siku mazungumzo, ni mazungumzo gani ambayo hayaishi?
Juzi babako alikuita hapa, kulikuwa na mazungumzo, lakini majibu yako babako hajaridhika nayo.
Sasa kipi nilichomjibu vibaya pale? Maana ameniuliza ulikuwa wapi, nimemwambia nilikuwa kwa dada, kwa Landbag. Sasa mimi kibaya kipi?
Unaonekana Omari una matatizo. Kwa nini hutaki kuniambia? Mimi si ndo mama yako? Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Nipo sawa mama.
Sio kweli. Yaani Omari unamjua mimi mwanangu, wewe haupo sawa kabisa. Hivi unajua matatizo ya babako?
Ndio.
Yaani matatizo mtu namna ile akiwa anakuwa na hasira. Kwa asipokuona babako huwa aliziki.
Sawa mama, mimi nimeelewa.
Haya, kama umenielewa. Haya.
Odi. Odi.
Karibu. Nyumba za watu kugonga gonga tu. Kumekucha.
Vipi mambo?
Kama unavyoyaona, tumefuata nini?
Nikuletea ile pesa ambayo uliniambia.
Umeniletea pesa eh? Haya. Nipage hiyo pesa.
Vipi lakini uko poa?
Mbona uendelee kutoa hiyo hela?
Ndio pesa niliyopata leo.
Sasa 10,000 hii si 10,000. 10,000 mimi naifanyia nini?
Kwa bado tena Viki, pesa ni ndogo.
Yaani hapa hata kucha zangu tu haitoshi. Hii tukisema tunakula sasa, unafanyia nini?
Safi, mimi nimekuelewa. Nitaangalia pia kesho. Nitakachokipata chochote nitakuletea.
Unaletea habari za kuangalia tena? Mi nataka hela. Yaani nataka hela. Yaani kama hizi ziwe nyingi, sitaki hii moja. Si unanielewa?
Sawa.
Hapo tena. Haya, ngoja nisubiri hiyo kesho.